Kwa majina naitwa Said Khalid Kipao. Nipo na ndugu yangu hapa Bwana Ramadhani Mohamed Chalamanda
Papi Chulo papi.
aka Papi Chulo, na maswali machache kidogo na ndugu yangu hapa. Vipi ndugu yangu, unajisikiaje? Vipi hali ya Dar es Salaam?
Ah, salama fresh. Dar es Salaam joto tu.
Okay. Joto ndo kwake hapa ndugu yangu, joto ndo kwake. Nilikuwa na maswali kama mawili matatu hivi ndugu yangu.
Karibu.
Najua ni golikipa mahiri. Hamna sijua kazi yako. Mimi pia na appreciate. Naona kwa macho yangu mawili. Ukiacha position ya goalkeeper, vipi una uwezo wa kucheza position gani tena ndani ukiacha goalkeeper hapo ndugu yangu? Hebu naomba tuongopee hapa.
Sasa nikuongopee au nikwambie ukweli? Ah, ukiacha goalkeeper mimi ni striker mzuri sana. Wewe mwenyewe unajua.
Okay.
Au unajichizisha tu?
Okay.
Au unajichizisha? Wewe mwenyewe unajua.
Au anajua lakini sio kwa asilimia zote ndugu yangu.
Umeona, wewe mwenyewe unajua. Naingia kama Dimitar Berbatov hivi, kuna muda mwingine naingia kama Doku, kuna naingia kama Didier Drogba.
Okay.
Wewe mwenyewe unajua.
Sawa ndugu yangu, swali lako nimelizika, umenijibu vizuri. Na swali la pili na la mwisho. Vipi feeling yako kipindi, kwa sababu mimi katika watu ambao wameshuhudia unacheza Madini, kipindi nipo JKT mimi nilikuona. Vipi furaha yako kutoka Madini, kwa sababu na uhakika ulitoka Madini kuja Kagera Sugar kwa uwezo. Ulicheza mechi vizuri na Simba, walimu wakakuona wakakucontact ukaja Kagera Sugar. Vipi feeling yako ilikuwaje kwa mara ya kwanza, na ulikuwa na ndoto nadhani ya kucheza ligi kuu? Feeling zilikuwaje kwa mara ya kwanza unapigiwa simu ili uje kujiunga na Kagera Sugar ndugu yangu?
Kwanza nashukuru kwa swali zuri sana umeniuliza. Kwa sababu sikuwahi kuulizwa hilo swali.
Yeah.
Muda wote sijawahi kuulizwa hilo swali, lakini nashukuru umeniuliza leo.
Yeah.
Ni jambo la kwanza la kusema, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nilipata bahati sana sana, yani katika ambao leo kupata bahati na kila siku nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo hilo kwamba nimetoka tu chini daraja la pili mpaka ligi kuu.
Ligi kuu, yeah.
Mimi daraja kwanza sijawahi kuchezaga kabisa. Daraja la kwanza sijawahi kucheza zaidi ya daraja la pili, daraja la nne na daraja la tatu. Kwa hiyo hiyo ni bahati ambayo nimeipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kanibariki tu mwanaye. Mimi nimepiga hiyo mechi mbili tatu nne, wameniona watu, niko hapa leo. Lakini yote kwa yote niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu sana, bila yeye mimi hamna kitu.
Yeah, pia na kumbukumbu nzuri sana na wewe ndugu yangu, maswali yanazidi kuja. Na ukiacha furaha yako kuingia ligi kuu, na kuna ile kupata nafasi kwa mara ya kwanza. Nakumbuka unapata nafasi mara ya kwanza mechi na Yanga. Mechi na Azam, kumradhi.
Mechi ya Azam.
Mechi na Azam nakumbuka kidogo kaka yetu Juma alikuwa kidogo anaumwa. Na ndugu yangu ulikuwa uko fit kwenye kucheza game ukaanza kucheza. Vipi feeling pale, una pressure nini? Kwa sababu ndio mechi ya kwanza na afu unacheza na timu kubwa. Vipi ndugu yangu?
Kwanza sikuamini, yani sikuamini kwanza. Unajua Juma alishajiakishia namba kwamba Juma anacheza muda wote na sisi ambao tunakuja dogo zake sisi pamoja na wewe. Maana kusema kwamba mimi na wewe mwenyewe ulikuwepo.
Yeah.
Ushakubali kwamba bwana kamkubwa acheze, sisi tufuate.
Yeah.
Kwa hiyo ilipofika ule muda, ile siku nacheza, nilipigwa simu na kocha.
Yeah.
Kocha nakumbuka alikuwa kocha Meki.
Make, yeah.
Alinipigia simu, bwana, hem uko wapi? Nikamwambia niko ndani. Hem njoo njoo kwangu. Nikaenda. Vipi? Uko fresh? Niko fresh. Ah bwana, mechi ya leo bidi ucheze. Juma anaumwa, yuko hospitali sasa hivi. Eh? Kwanza nikasikia moyo kama unanipasuka yani. Umeona? Mechi nicheze vipi tena? Tena mechi na Azam tena. Ah, sasa inakuwaje tena? Umeona? Lakini kwa yote kwa sababu nilikuwa vizuri, mazoezi nafanya vizuri. Ni walinijaza tu confidence, mwalimu alinipa confidence nini, mwenyewe nikajiamini, basi naamini yote kwa yote mechi ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini mechi ilikuwa poa sana kwangu na mechi ya kwanza, lakini nilicheza vizuri sana naamini.
Na unakumbuka matokeo unakumbuka ndugu yangu?
Matokeo tuli draw kama sikosei, tuli draw kitu kama hicho, kama tuli draw 1-1 hivi kama sikosei.
Yeah. Yeah, tulidraw kweli 1-1.
Yeah.
Yeah. Basi ndugu yangu Chalamanda, mimi nafurahi nimekuuliza na umenijibu ninavyotaka.
Yeah, mechi ilikuwa poa.
Mimi ni George Maratu.